Salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma akrimna bin nuri al-fahmi wa akhrijna min dhulumati wal wahm ya arhamar rahimin. Yaqulu al-musannif rahimahullah ta'ala nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain. Naam, tulishamalizana na mukaddima wale sio?
Ndio.
Sasa leo tunaingia tuambia fatafilati al-khumasiyya, meruka. Tuko katika ajzau taf'ilat, sio?
Ajiza.
Sasa anaanza kutupa juzu za zile taf'ilat. Anatuambia tatakawanu taf'ilati, taf'ilati bimaana ndo zile auzani za zenyewe, yani namna zilivyoundwa mpaka zikapatikana zile taf'ila 10.
Ndio.
Tuambia tatakawanu taf'ilati al-arudhiyya min maqati'i sawtiyya tusamma asbaban wa autadan wa fawasil. Ni vitu vitatu tu. Zina taf'ilati zinatengenezwa katika maqati ya sauti kutokana na vitu vitatu, ima asbab na autad na fawasil. Sawa. Atuambia fal asbab, anaanza kuelezea moja moja. Fal asbabu jam'u sabab, kama unavyojua asbabu jamii ya sabab. Wasababu yutakawanu min harfaini wa huwa naw'ani. Hii sababu pia inakuwa ni herufi mbili tu ambazo sababu pia ina sampuli mbili. Atuambia an-naw'u al-awwal sababun khafif. Sababun khafif ni ipi? Huwa matakunu min harfain ambao ni mutaharrikin fasakin. Leo utakutana na herufi kwamba ya kwanza ni mutaharriki kisha ya pili ni sakin. Hiyo tunaita sababun khafif. Ndio atupa mfano mathalan na ramzi yake ama alama yake, utaona herufi yote ya haraka tunaweka kama kimjiti vya kama yenye sukuni tunaweka kama kizero. Sasa anatupa mithlu hal. Kwa hiyo hal nakwambia ni sababu khafif. Kwa sababu gani? Herufi ya kwanza ni mutaharrik, kisha hii lamu ni sakin, nakwambia ni sababun khafif. Au man nakwambia pia ni sababu khafif kwa sababu ni harfu mutaharrik thumma sakin, an pia vile vile na lan. Kwa hii ni mifano ya sababun khafif. Kisha katika sababu pia kuna sababun thaqil. Sababun thaqil anatuambia huwa ma takawwana min harfaini mutaharrikaini, ni ambazo kwamba zote ni mutaharrik. Kule ilikuwa moja mutaharrik kisha sakin. Ramzi yake ni hivyo alivyoleta hapo, akasema nahu, anasema an-naw'u thani sababun thaqil ambao wa huwa ma takawwana min harfain mutaharrikaini, ni zote ni mutaharrik, ramzi yake ni hiyo. Anasema nahu laka, kwa hiyo itakuwa hiyo ni sababun thaqil. Kisha bika zote ni thaqil, huwa hiya. Sawa. Na kaida nakumbuka tulipona shekhe letu anatuambia katika arudh kullu ma yuntaqu yuktabu, lakini sio kila walaisa kullu ma yuktabu Yani kila ambacho kwamba unakitamka basi kinaandikwa, lakini si kila ambacho kwamba kimeandikwa kina Kwa kila ambacho kwamba tutakuwa tunakitamka kama tutavyokuja kuanza kuchora chora huko mbele, mathalan utasema mathalan Ar-Rahman.
Ma yuktabu yuntaqu. Kinatamkwa.
Ar-Rahman kwa tutaanza na alif kisha re mbili tutazifanya fak.
Ndiyo.
Ile lam tutaiacha kwa sababu hatujaitamka. Yaani angalia matamshi yako Ar-Rahman, madamu ile lamu ipo ndio, lakini madamu hatujaitamka basi Atakuja kutupa sijui huko mbele nadhani.
Iandike.
Kwa tuambia nau thani ni sababun thaqil au huwa ma tukuwina au takawwana min harfaini mutaharrikain. Ramzi yake ni hiyo, nahu laka, bika, huwa na hiya. Hapo amemalizana na sababu. Kwa sababu tumepata mbili, sababun khafif ambayo ni mutaharrik kisha sakin, kisha sababun thaqil ambayo ni mutaharrikain. Kisha kuna al-autad wa jamu watad. Watad ni kama ile cha kusimamia kigingi.
Kigingi,
Anasema wal watad yataallafu min thalathat ahrufin. Watad sasa inakuwa na herufi tatu. Amtuambia an-naw'u al-awwal, nayo zina sampuli mbili. Na ya kwanza ni watadu majmu' wa huwa Matakuwina au matukuwina min harfaini mutaharrikaini fasakin, ni herufi mbili ambazo kwamba zinaanza mutaharriki kisha inafuatia sakin. Hii inaitwa watad. Bi maana watad ni herufi tatu, sababu ni herufi mbili. Kwa hiyo watad anatuambia ya kwanza ni watad majmuu. Watad majmuu maana harakat herufi mbili ambazo kwamba ni mutaharrikani zinafuatana. Mathalan naam, kwa hiyo tunakwambia ni watad majmuu, au lakum ni watad majmuu kwa sababu lamu ni mutaharrik, kafu ni mutaharrik, kisha mim ni sakin, au daa na mfano kama huo. Kisha an-naw'u thani watadun mafruq, hii ni ambapo kwamba ni herufi tatu lakini ya katikati imetenganishwa, mafruq, imetenganishwa na herufi yenye sakin. Atuambia wa huwa matukuina min harfaini mutaharrikaini bainahuma harfun sakin, ramzi yake ni hiyo. Asema mithlu laita au haithu au ni'ma au laisa, zote utaona ni mutaharrikaini, katikati yake kuna harfun sakin. Kisha kuna alfawasil, jamu fasila, walfasila tataalafu min arba'ati ahrufin au khamsa. Fawasili zinaanza na herufi nne mpaka tano. Atuambia wahiya nawaini aidan, an-naw'u al-awwal fasila sughra, kuna ndogo. Kisha wahuwa ma tukuwinat min thalathat ahrufin mutaharrikatin fa harfun sakin. Hii ya naui ya kwanza zinafatana kwanza herufi tatu ambazo kwamba zina haraka, kisha ya mwisho inamalizikia sakin. Na utaona tu vile ramzi zake, ukiona tu kidude hivi basi ujue ni mutaharrik. Anasema mithlu samakun. Sasa umeona kama hapa utaweza kujiuliza mbona ni herufi tatu, lakini kuna samakun, kuna nuni ile tunaitamka.
Tumetamka nuni yenye sakina bila shaka.
Kisha anatuambia jamalun, kwa hiyo ni nini fasila sughra. Dharaba, kuna sukuni mwisho dharaba. Kisha sadaqat na mfano kwa huo. Asema fasababani athaqil wal khafif idha jtamaa ma'an sumiyat bil fasila sughra. Asababani, sio tunakumbuka sababu tumeshapita.
Bila shaka.
Ikikutana sababu thaqil, thaqil ni bimaana herufi mbili mutaharrikain, kisha wal khafif kakutana na sababu ni khafif, basi inatengeneza kitu kinaitwa fasila sughra. Naam. Anasema an-naw'u thani fasila kubra wa hiya ma tukuwinat min arba'ati ahrufin mutaharrikatin fa harfun sakin. Mithlu, akatoa mfano wake amalakum, sio, au jamalukum au samakatun au shajaratun. Sasa hizo tukiangalia ni herufi nne, ndio maana ikaitwa kubra. Anasema falwatadul majmu' idha sabaqahu sababun thaqil summiya alfasila alkubra. Kama watad kula almajmu' bimaana nini, herufi tatu ambazo kwa mutaharrik zimekutana na sababu ni thaqil, bimaana mutaharrik kisha
Yale ya mwanzoni kule
yale mwanzo, bimaana hapa kama anatuelezea kama yani ile fasila kubra ikikutana na watad majmu' na sababun thaqil.
mutaharikaini.
Sasa anatuambia waqad jumi'at almustalahat as-sabiqa fi qawli ba'd al-arab. Sasa hii mustalahat tuliyosoma yote sababun khafif watad, kama vile ambavyo kwamba herufi za ziada zimejumuishwa katika sa'altumuniha, herufi za mudhari zimejumuishwa katika anaito.
Fasilatun sughra kubra.
Sana yeye anatuambia herufi zote sababun khafif thaqil zimejumuishwa katika hii kalima alam ara ala dhahri jabalin samakatan.
Samakatan.
Kwa hiyo lam inakuwa ni sababun khafif, ara inakuwa sababun thaqil, ala watadu majmu' dhahar sababun majruur, jamal inakuwa fasila sughra, kisha mwisho inakuwa fasilatu al-sughra.
Thaqil. Watatun majmu' watatun mafruq. Fasilatun sughra fasilatun kubra.
Kisha hapo anatuambia sasa al-ahruf allati, ama tunaingia sasa at-taf'ilat al-arudhiyya. Hiyo maana sasa hii tuliotoka kama anatuelezea zile taf'ilati zimeundwa vipi. Naam. Atambia al-ahruf allati tata'allafu minha at-taf'ilat al-arudhiyya tusamma ahruf at-taqti'. Zile herufi ambazo kwamba sasa zimetengeneza hizi ataf'ilati zinaitwa herufi za taqti'. Wa hiya 10 ahrufin, ni herufi kumi tu. Majmu'atun fi qawlihim suyufuna lam'at. Sawa, zimekusanya katika kalima kama hilo.
Uzani na tafilati ni kitu kimoja eh?
Uzani
Yani zile auzani shiri na tafilati ni kitu kimoja.
no, Naona itakuwa ni umumu wa khususi tu, kwa sababu tafilati itaweza ikawa hata moja tu, lakini wazni mpaka ikutane tafilati kadhaa.
Yaani ziwe zote zipo pale.
Ziwe zote kadhaa, ndio nasema ubeti, Ndio uzani.
Kwenye ubeti mmoja ndio uzani. Sawa.
Kwa anasema al-ahruf allati tata'allafu minha tafilati ni 10. Anatuambia adadu aqsamuha at-taf'ilat al-arudhiyya 10 wa tanqasimu min haythu adadu ahrufiha qismain taf'ilat khumasiyya wa taf'ilat suba'iyya. Wazi haja kwamba hapa tumeingia sasa kwenye zile taf'ilati, bimaana ametoa kule kwenye zile hizi taf'ilati, ameanza na zile taf'ilati zimejengwa vipi? Sawa, kwamba kuna sabab, kuna watad, kuna fasila. Sasa hapa ametupeleka moja kwa moja kwamba tayari zimeshatengenezwa hizi hapa. Sawa, ndio maana ametupeleka katika hizi tafilati. Kwa hizo tafilati ziko 10. Atuambia kuna ambazo kwamba zimejengenezwa ziko tano tano, yani zile herufi zake. Yani alivyosema suyufu na lam'at, huwezi ukakuta tafila imetoka ndani ya herufi hizi. Utakuta mufaalatun au faulun, yani zile herufi zile zote 10, hakuna herufi utakuta imetoka ndani ya hizi herufi.
hata moja
Yani unaweza ukakuta mathalan mustafa dali mathalan ikaingia, huwezi ukakuta, yani hizi tu. Sawa. Kwa anatuambia fataf'ilat al-khumasiyya taf'ilatani, ambazo kwamba zimejengwa na tano tu, ni ngapi? Zimejengwa tano tano, ni taf'ila mbili tu. Fa'ulun kwanza ni fa'ulun. Kwa hiyo ukiangalia katika fa'ulun tunapata nini hapo rijal? Fa'u tunapata watad majmu', sio mutaharrikani fasakin, watad majmu'.
ambao ni mutaharrik,
Kisha lun inakuwa ni sababun khafif, sawa. Kwa hiyo anatuambia wahia mukawanatu min muqatti'ain watad majmu' ndio hiyo fa'u, sawa. Kisha fasababun khafif lun, wadhih rijal. Kisha anatuambia fa'ilun kwamba hizi mbili tu ndo zimetengenezwa katika tafila ngapi? Tano. 1 2 3 4 5, sawa. Kisha ya pili fa'ilun pia zina herufi tano, sawa. Anasema wahia, ukiangalia fa inakuwa ni
sababu
fa sababun khafif, kisha ilun inakuwa ni watad majmu'. Ndio akasema mukawanatu muqatti'aini sababun khafif ambayo ni fa, kisha fawatadu majmu' ambayo ni ilun. Na mimi nimekuja kulahidh pia, yani ukishaanza kuzichanganya hizi pia kule kwenye kukata inakuja kuwa ngumu. Na mimi kitu ndio hichi kilichonishinda mwanzo mwanzo wa darasa wakati, yani kuchanganya kati ya watad na majmuu na kwa sababu lazima ujue watad majmuu na sababu na khafif, kwa sababu kuna za asilia na za far'ia.
Ujue ziko vipi kwenye uzani.
Zote ambazo kwamba zinaanza na watad ni za asilia, zote ambazo kwamba zinaanza na sababu ni far'ia. Sawa rijali?
Ndiyo.
Kidogo kidogo inshallah.
Nadhani tuishie hapo.
Sijakupata vizuri. Sasa tukishia hapo, lakini
Wacha turudie ile hii ya tafilati namna zilivyotengenezwa zimefahamika, sio?
Vizuri sana.
Basi wacha tuirudie tu tafila moja hizi tulizoambiwa zimepangamana na herufi tano, sio? Anasema fa tafilati alkhumasiyya tafilatan. Yani tafila ambazo kwamba zimetengenezwa na herufi tano ni hizi mbili tuweze ukakuta nyingine, ambayo kwanza ni faulun, ambayo ni faulun imekusanya nini na nini, bimaana imetengenezwa na vitu viwili, watad majmu, kisha nafata sababun khafif, ndio ikapatikana faulu.
Tano.
Kisha na ambayo imetengenezwa na tano pia nyingine ni ikutane watad sababun khafif kisha na watad majmu. Kama hapa nitaweza nikwambia hii faulun ndo far'ia kwa sababu imeanza na watad majmu, kisha hii fa'ilun ni nini? Ndo Na afwan, hii ya kwanza faulun ndo aslia, hii fa'ilun ndo nini?
Aslia.
Ndo far, kwa sababu watad majmuu ndo inayo Ndo asili.
Asili.
Sababu inakuwa ni
Khafif. Asili.
Kwa sababu ni hafifu na thaqili ni fari.
far'ia yake. Naam. Sababu ni khafi, yani sababu zote zile lazima ije Za asili.
Alafu watad inakuwa ni za asili.
Kwa hiyo sisi tumeshakariri hapo vitu viwili ndio zimetengeneza tafila tano, faulun na fa'ilun. Na faulun tutaikuta kwenye bahari albas tawili, kama sio tawili.
Bahari ya kwanza.
Kwa kitu cha kwanza kama unafanya makati kwenye beti, kama utizame kwanza hizi sababu hafifu, thaqil, utapata upesi wa kuweza kukata.
Na maana ukijua hizi Tukiingia kwenye zihafu na illa hutochanganyikiwa, kwa sababu zihafu na illa si ile unakuta ilikuwa ni watad majmuu, kutokamana ile herufi imekuwa sakin ikabadilika. Kwa hiyo ikiwa hukujua ilikuwa ni watad majmuu utachanganyikiwa, utatia tafila tofauti
na utaweka kupeleka uzani tofauti, bahari tofauti,
bahari tofauti. Ama utashangaa mbona haikatiki.
Sahihi.
Basi inshallah naktafi bihadha alqadr. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Subhana rabbika.